Kadondosha alama ukizingatia matokeo yao ya misimu miwili ya msimu uliopita mechi zote zilimalizika kwa sare. Leo Yanga wanapata ushindi Sumbawanga wa goli 2-1.
Ingawa waliulizwa maswali mengi sana na Tanzania Prisons na haikuwa mechi rahisi. Nimemsikia kocha Nabi akisema kwamba walikutana mpinzani ambaye ni mgumu na alikuwa amejipanga. Ni kweli, na nature ya Prison tunajua ni timu ambayo wanapenda kugongana kwa sababu wako physique. Timu za jeshi ziko hivyo, wako physique sana, wana mazoezi sana. Kwa kuna wakati unahitaji kuwa na wachezaji ambao wanaweza kurahisisha mpira kama Wenye akili nyingi kama kina Khalid Aucho ambao kuna wakati anaweza akasoma mchezo akajua namna gani akaja na mpango mbadala endapo mpango wa kwanza wa mwalimu unakuwa umeshindwa.
Akili nyingi.
Na ukiangalia aina ya magoli pia waliofunga Yanga, goli Feitoto tunamjua ni aina ya wachezaji ambao second ball ikimkuta yeye katika eneo karibia na box ya timu pinzani Ni moja kati ya wachezaji ambao wana shots on target nzuri sana.
Anakuua.
Anaweza akapiga shuti akakupa goli, lakini angalia goli ambalo amefunga Aucho. Ilikuwa ni cross ambayo alipiga Ntibazonkiza nakumbuka, katika mazingira ambayo kulikuwa kuna defenders wawili wa Prison pamoja na Heritier Makambo, na Makambo kwa sababu alikuwa amebanwa sana, ilikuwa anacheza na wachezaji wawili wa Prisons ambao is either wamtoe mchezoni au acheze na mchezaji mmoja ambaye atakuwa anazunguka naye muda wote. Ilikuwa ni rahisi sana kwa Aucho kuingia kwenye box na kunodi mpira, ingawa kama alikuwa amebabatiza defender pia wa Tanzania Prisons na kuipa Yanga goli la pili. Kuna wakati kama timu kwa kuangalia mazingira ambayo Yanga walicheza na Prison kwa msimu uliopita, mechi zote zikamalizika kwa suluhu. Alafu wanafuata tena Prisons katika msimu huu ambao wao wanahitaji zaidi matokeo. Walikuwa wanahitaji matokeo kwa namna yoyote ile. Ingawa baada ya kufungwa kwa goli la kwanza maswali yalikuwa ni mengi sana. Watatulia, watakujaje? Lakini goli la Feitoto likawarejesha mchezoni.
Yes, na hawakuanza Yanga mchezo, yani ulikuwa walianza kinyonge, naweza nikasema hivyo kwa namna walivyoanza. Hata goli ambalo ukiangalia goli la kwanza ambalo wanafungwa na goli lilofungwa tuseme na Tanzania Prison, Yes, anapotoka hadi anakuja anaruka kichwa.
Samson Bangula. Anaruka kichwa.
Wachezaji takribani 7 kama si 8 wa Yanga wapo pale hawajaruka.
Wanaruka, na bahati mbaya pia anakuja kupiga kichwa katika kichwa cha nahodha Mwamnyeto, ambaye yeye alishangaa tu Bangula tayari yuko juu, anakomand mpira, mpira unaingia wavuni.
Mwamnyeto.
Lakini wanasema timu ambayo ina tabia ya kushindana kama ambavyo naona Yanga msimu huu so far kwa mechi ambazo wamecheza, ni reaction ipi unakuja nayo endapo unaruhusu kuwa nyuma kwa goli moja au kwa magoli mawili na kuendelea. Nimeona utulivu wa hali ya juu sana. Inawezekana pia aina ya wachezaji waliokuwa nao wengi ni matured.
Hawana pressure, hawaogopi, Wanaona kufungwa ni kawaida, si tucheze.
Ni wakomavu, hawana pressure, hawaogopi. Ni kawaida, si tucheze katika plan ambayo tumeipanga.
Tumeipanga.
Kama kutakuwa na mpango mbadala basi tutumie. Na leo ukiangalia kikosi chao kilikuwa kuna mabadiliko kidogo. Kibwana kaumia, amecheza Bryson. What a player. Mmoja kati ya wachezaji wazuri sana.
Cheza vizuri sana.
Cheza vizuri sana. Lakini Faridi kaanza.
Faridi kaanza. Moloko alikuwa benchi.
Moloko alikuwa benchi. Na Faridi alicheza mechi ya EF.
Yes.
Cheza vizuri.
Elie Makambo Kaanza, Mayele kaanzia benchi.
amepewa nafasi. Kaanzia benchi. Na katika hali ya kawaida mchezaji ametoka kufunga hat-trick, unamwekaje benchi? Katoka kufunga hat-trick bado wa moto. Kama mwalimu unampa nafasi. Unampa nafasi. Lakini leo alikutana na kina Chona wale ambao walikuwa wako moto kweli kweli, kwa maana ya uswambuzi kwamba wewe ndio umefunga hat-trick na nini, lakini ndio hali ya mchezo. Lakini kwa Prisons bado wana changamoto ya ubunifu katika eneo la final third, kwa sababu ukiwa na wachezaji kama Jeremiah Juma ambaye ni ndo top scorer kwa hivi sasa, unahitaji kuwa na wachezaji ambao ni wabunifu sana wa kumfanya awepo mchezoni muda wote huo. Nafikiri wanahitaji kubadilika sana, na kwa kuangalia pia matokeo ambayo wamekuwa nayo katika michezo 9 ambako wamecheza mpaka hivi sasa.
Hawako sehemu nzuri.
Hawako sehemu nzuri kabisa. Wanahitaji kubadilika kiuchezaji na hasa namna ya kutengeneza magoli katika mazingira ya open play, mazingira ya kawaida ya kiuchezaji.